Mheshimiwa Paul Christian Makonda, Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Arusha, mzee wangu Sabaya, Katibu wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Arusha, ndugu yangu Matoroka, nitambue uwepo wa viongozi wetu wa dini na madhehebu kwa nafasi ya kipekee. Nitambue kamati ya usalama ya mkoa na wilaya, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wazee wangu, wakuu wa mikoa wastaafu, makatibu tawala, maafisa waandamizi wengine, waheshimiwa wabunge, stahiki meya na wenyeviti wa halmashauri zote, kamati ya siasa ya mkoa, kamati za siasa za wilaya, wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wetu, wakuu wa taasisi mbalimbali za umma na zisizo za serikali, na wadau wote wa maendeleo wa mkoa wetu wa Arusha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Uwepo wetu hapa ni kwa ridhaa na baraka zake, na haswa sisi wawili kwa namna tofauti tofauti. Mimi niseme siku hii ni siku yako ya kukaribisha wewe Arusha. Sasa mimi nishakuwa mwana Arusha, ingawa na wewe ni mwana Arusha, lakini kwa maana ya urasmi ndio leo wewe mwana Arusha, ingawa huyu bwana ni mwenyeji sana. Kwa kama kuna mtu anadhani anakaribisha mtu mpya kabisa, yani anafungua boksi, basi hajaelewa. Kwa hiyo mtu ni mwenyeji sana. Na unajua unapokuwa unamuongelea mtu mwenyeji na maneno nayo yanakuishia. Kwa hiyo mimi nitakuwa nimepunjika kidogo leo. Angekuwa mpya kabisa ningekuwa na maneno mengi ya kutosha. Lakini vile vile Mheshimiwa Makonda ni mzoefu kwenye nafasi hii na wote tunamfahamu. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sasa na mfumo wetu umeridhia kwamba tupokezane kijiti na yeye aje kushiriki kwenye kusukuma maendeleo ya mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na wana Arusha. Mimi niseme tu, muda niliokaa hapa kwa miaka mitatu mikamilifu, kwa sababu nilikuja mwezi wa 4 mwaka 2021 na natoka takribani mwezi huo huo. Mkoa wa Arusha una viongozi wazuri, mahiri na wazalendo. Mkoa wa Arusha una viongozi wa dini, wa kisiasa na wa kijamii ambao wana uchungu mkubwa na mkoa. Na mimi wakati wote niliokuwa hapa nafikiri mimi labda ndio nilikuwa nachelewa kwenye baadhi ya maeneo, lakini viongozi wao kwa umoja wao walikuwa ni watu wananisukuma sana na mfumo wa serikali na mifumo yote kwa ajili ya maendeleo ya wana Arusha. Mimi niombe, nikianza na viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa kisiasa na kijamii, na mimi niseme katika eneo ambalo nilishangazwa sana baada ya kupita mikoa mingi, ningeomba wasimame ndugu zetu wa vyama rafiki vya siasa. Ndugu zetu hawa wamekuwa ni washiriki wakubwa na wadau wakubwa wa maendeleo ya mkoa wetu. Ingawa kwa nafasi nilionayo sasa inawezekana huko tunakokwenda wasishangae lugha hii ikawa labda ndio mara ya mwisho kuisikia leo, lakini nitajitahidi kwa hekima zile zile mlizonifundisha Arusha na kwa jinsi Dr. Samia Suluhu Hassan Kwenye 4R anavyotuelekeza kama muasisi, hatuna namna kama Watanzania kushikamana kwa ajili ya mustakabali mwema wa taifa letu. Kwa mimi nawaahidi kwenye ngazi hiyo ninayokwenda, na kama tulivyoshirikiana hapa tulipokuwa mkoani, mimi naamini wote tunajenga nyumba moja, lazima tuwe na mshikamano kwa ajili ya nchi yetu. Nawashukuru. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi ni kuahidi, pamoja na kwamba nimeenda eneo lingine, lakini mdau wa Arusha. Lakini kubwa ambalo watu lazima wajue, mimi Makonda ni ndugu yangu. Kwa hiyo mafanikio atakayoyaleta Arusha na mimi atanigusa moja kwa moja. Ninakuahidi kwa wajibu wangu na kwa viapo, wakati wote itakapoonekana kuna jambo naweza kushauri, naweza kuchangia, mimi nitakuwa tayari wakati wote. Na niombe wana Arusha tuendelee kushikamana kama tulivyokuwa awali, tudumishe amani ya mkoa wetu chini ya uongozi mahiri. Na mimi niseme, kuna wakati watu walikuwa wanasema Mongella, ustaarabu unazidi, uungwana. Makonda ni mstaarabu, ni muungwana. Lakini ukweli ni kwamba lililokuwa alilotaka akisema leo alitaka litokee jana. Kwa ndugu zangu, msije mkakaa pale ukasema, mbona Mongella alikuwa anatubembeleza. Hapana. Nafikiri sasa ni wakati wa mkoa kukimbia. Na inawezekana mamlaka kwa namna hiyo wameona Mheshimiwa Makonda atasaidia. Tumpe ushirikiano wa kutosha kwa maendeleo yetu sote. Sasa labda niseme kidogo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepata baraka, nimeteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Arusha kwangu imekuwa ya baraka sana. 2012 nikiwa mkuu wa wilaya ya Arusha, nilipata promotion ya kwenda kuwa mkuu wa mkoa kwa mara ya kwanza mkoa wa Kagera. Leo hii 2024 nikiwa Arusha napata baraka ya kwenda kuwa naibu katibu mkuu na mjumbe wa kamati kuu. Niwashukuru sana wana Arusha. Ni malezi yenu, ni upendo wenu ndio umenifikisha hapa. Siwezi kuwa na kiburi bila kutambua nafasi yenu na maeneo mengine yote niliyopita. Niwashukuru sana wazee wangu, niwashukuru sana viongozi. Kuna maeneo nimeonekana mzuri kwa sababu kuna wakati mliniita mkanishauri, Baba Amani, Mzee Isambia, wote, shehe wetu wa mkoa, Sheikh Kiungiza, mashehe wote, maaskofu, Baba Hotae, ana ile chai pale. Lakini na wazee wetu, wakuu wa wilaya na wote, wafanya biashara, wa machinga, bodaboda na wengine wote, ninaomba tumuunge mkono Mheshimiwa Makonda kwa maendeleo yetu. Niombe, mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa jinsi Mama Samia Suluhu anavyotupeleka, tumuunge mkono ili akamilishe ndoto ya kuibadili Tanzania iwe ya neema zaidi. Mwaka kesho tuna uchaguzi mkuu, tumuunge mkono na tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi ili kikamilishe kazi na kuleta maendeleo zaidi. Nachoahidi ndani ya chama ni kwamba kama Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama anavyotuambia, tutaendesha siasa za kistaarabu, za kiungwana, na kupitia hiyo kukipelekea chama kupata ushindi mkubwa. Sasa nilipokuwa Dar es Salaam tunapokelewa, nilisema ushindi ni lazima. Watu wakasema, oh, huyu anatangaza matokeo. Hapana. Hata juzi Simba na Yanga wakati wanaondoka walituambia tunarudi na ushindi. Haiwezekani ukawa unaenda kwenye mpambano tayari umeshafikiria wewe unashindwa. Ila kwa staili ya mkuu wa mkuu, mimi naamini ushindi tayari. Kwa mimi nikupongeze sana, nisiwe msemaji sana,